Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Wiki hii rapper Kanye West upande wa mitandao ya kijamii amezua gumzo kubwa sana, na hii ni kutokana tuna taarifa ambayo ilisambaa kuwa kwenye moja ya store ya Gap kwenye matoleo mapya ya joint venture collection mpya ama mavazi mapya ya Yeezy and Gap ya kuwa yanauzwa yakiwa yamefungwa kwenye marobota chakavu kabisa, na huu ni mtindo ambao Kanye West alikuja nao. And tweet hiyo ambayo iliweza kuzua gumzo kubwa sana hasa kwa reaction mbalimbali za mashabiki wanaomfuatilia Kanye West pamoja na bidhaa zake upande wa nguo, kudai ya kuwa alipojaribu kutaka kununua na kuuliza ni kwa nini hajaweka kwenye enga, mmoja wa wauzaji akamwambia kwamba nguo hizo zinauzwa kama zilivyo, yani zimefungashwa, huwezi kupata nafasi ya kuchagua size yako ambayo itakufit. Unachopaswa kufanya ni kutoa pesa na kuchukua mzigo wako, so haijalishi size na vitu vingine, ni kuchagua color mala. Sasa kutokana na hii tweet kwenda viral na kila mmoja kusema la kwake, wengine wakisema kwamba hiki ambacho amekifanya Kanye West sio sahihi, inakuwaje nguo zinafungashwa kwenye marobota chakavu alafu inampa mtu ugumu kuchagua moja kwa moja kutokana kwamba imekwisha kuzoeleka. Unapoingia kwenye maduka basi unakuta nguo zimetundikwa vizuri kabisa na inakuwa rahisi wewe kuchagua nguo ambayo unaipenda kwa kuangalia kama itakutosha, rangi na vitu vingine ambavyo inakuwa ni rahisi kwako wewe kukuvutia zaidi, lakini ni tofauti na mavazi haya ya Yeezy and Gap collaboration. Kuna watu pia ambao walikuwa wanalamikia gharama kwamba mavazi hayo yanaanzia kwa dola milioni 180 mpaka 240, kiasi kikubwa cha fedha ambacho ni tofauti kabisa na thamani ya nguo zenyewe kutokana kwamba ziko design kama zimechoka hivi, yani ni aina tu ya utengenezwaji ama design ambayo Kanye West amekuja nao, na kuna watu wakawa wanalalamika kwamba ni kwa nini huyu jamaa anatumia fursa kwenye vitu ambavyo vinaonekana kama ni vya kimaskini sana, kutokana kwamba vimefungashwa kwenye marobota ambayo ni chakavu, yamechoka, lakini pia aina za nguo zenyewe sio nzuri, yani ni mabwanga tunaweza kusema, lakini jamaa ndo akaamua kuja kwenye huu mtindo wa kibiashara na kuitumia kama fursa. Sasa kutokana na malalamiko haya kuwa makubwa sana, Kanye West alipata nafasi ya kufanyiwa interview na Fox News na kuzungumza reaction yake, na upande wake ameyapokeaje malalamiko haya na kutoa ufafanuzi ya kuwa yeye ni mbunifu, mvumbuzi upande wa mavazi na yupo hapa kwa ajili ya kujitetea, ni kwamba radhi juu ya malalamiko ambayo watu wameweza kuyatoa, kwa sababu hii ni idea yake ambayo amekuja nayo yeye mwenyewe na hajali juu ya media inachozungumzia kuhusiana na hiki ambacho amekuja nacho, kutokana kuwa amekwisha kuwazoea juu ya ideas ambazo amekuwa akija nazo na wao kumcriticize, so anaona hakuna haja kabisa kufanya hivyo. Na kuishia hapo akasema kwamba anachokifanya sio utani, ni biashara na wala sio collaboration kati ya wasanii, so hahitaji kumwomba mtu yoyote radhi juu ya malalamiko ambayo yametokea. Na hakuishia hapo, akaendelea kukusema hivi: sisi tunatengeneza, tunabuni, tunakuja na vitu vipya kila kukicha. Nimefight sana, nimepambana sana, nimepoteza marafiki zangu wa karibu, nimepoteza familia yangu na nipo hapa bado ninabuni. Haya ndio majibu ya rapper Kanye West juu ya malalamiko kufungwa, yani kwamba zinauzwa zilikuwa zimefungashwa, hawezi kuchagua wewe, unachopaswa tu kama unataka kununua vazi mojawapo la Kanye West kwenye matoleo haya mapya ya Yeezy and Gap, unatoa pesa na kuchukua moja kwa moja. Hii hapa ni SNS Media.
Do you understand some people have felt that putting clothes in bags is insensitive, perhaps, to homeless and other people?
Look, man, I'm an innovator, and I'm not here to sit up and apologize about my ideas. That's exactly what the media tries to do. Make us apologize for any idea that doesn't fall under exactly the way they want us to think. This is not a joke. This is not a game. This is not just some celebrity collaboration. I'm ready for you all apology. We're creating. I fought a lot. I've lost my best friend. I lost my family. And I'm here still creating.